Waakilishi wadi wateule kutoka maeneobunge ya Voi, Mwatate na Wundanyi wamefanya kikao cha faragha na maafisa wasimamizi wa shirika la wanyamapori KWS ili kutatua changamoto ya ongezeko la visa vya uvamizi wa wanyamapori.
Migogoro kati ya wakazi na wanyamapori imezua tumbojoto miongoni mwa wakazi, huku visa vya hivi punde vikiathiri usalama wa wanafunzi na akina mama. Keith Simiyu anatueleza zaidi.
Uvamizi wa mara kwa mara wa wanyamapori kwenye makazi ya watu katika kaunti ya Taveta ni mojawapo ya changamoto ambayo imezidi kukumba wakazi wa kaunti hii, na maeneo ya Mwatate pamoja na Voi ndio mojawapo ya maeneo ambayo imezidi kuathirika pakubwa, na tumeweza kuona tu hivi majuzi zaidi ya mbuzi 70 katika eneo la Voi, katika wadi ya Mbololo zikiweza kuvamiwa na chui, na tumeweza kuona tu mkutano wa faragha kuweza kufanyika kutoka kwa viongozi wateule, mawakilishi wadi kutoka eneo bunge la Mwatate pamoja na Voi, ambapo waliweza kufanya mkutano huo katika mji wa Voi na maafisa ambao wanasimamia kitengo ama shirika la KWS kuweza kutafuta mbinu mwafaka ambapo wataweza kuhakikisha kwamba uvamizi huo umeweza kupungua.
Wakati mwananchi amevamiwa na wanyama na mnyama pori, basi ile timu yao ambayo iko kwa ground imezembea kidogo. Nikitoa mfano wa pale Kiombo, mwananchi alivamiwa, mbuzi zikaliwa, lakini wakati wakachukua ripoti na kurudi kwa kambi bila kufuatilizia kamili kupata yule simba yuko pande gani.
Ikifika wakati wa ukame, wawe na mbinu mwafaka zinaweza zikazuia hawa wanyama kutoka huko kuja kwa watu na kuharibu na kufanya hasara kwa watu ambao wanaishi upande huu.
Kwa mfano, mnyama ama ng'ombe ya mwananchi ikiingia kwa park huwa inashikwa na muda mwingi huwa zinafungiwa mpaka mwananchi alipe fine ndio ile ng'ombe wake ama mbuzi yake iachiliwe. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba wakati ndovu ama simba inakuja kwa mwananchi, hakuna hatua huwa inachukuliwa, na hata in case kama ndovu ameuliwa kwa upande wa mwananchi, unakuta KWS watatuma hata kama ni helikopta ama ni maafisa wa KWS wakiwa na bunduki kuja kuchunga ule mzoga usiliwe na mwananchi.
Imekuwa too much na tunasema enough is enough. Ni lazima mwananchi wetu wa Taita Taveta County aweze kusaidika. Na sisi kama wajumbe tuliochaguliwa tu hivi majuzi tumeamua kushikana tuwe kitu kimoja ili tuweze kusaidia mwananchi wa Taita Taveta.
So tumeongea nao na tukaeleza hizi patrol zao wanazozifanya pale niweze kuzisukuma, ambapo isiwe ni masaa fulani, kwa sababu huyu mnyama pori utampangia masaa fulani ende kwenda kutafuta malisho yake, yeye ataenda wakati wote kwenda kutafuta malisho yake. So tumeongea na wao tuelewane kuwa hizi patrol wanazozifanya haziwezi kufanywa all the time at any day.
Ndio hisia mseto kutoka kwa viongozi hawa ambao wamesisitiza kwamba kuna haja ya kuweka miundo misingi thabiti kuweza kuhakikisha kwamba tu wakazi wa Taita Taveta basi wanapata afueni, kwani uvamizi huo umezidi kuongezeka kutokana tu na hali ya mabadiliko ya hali ya anga, na tumeweza kuona ukame umezidi kuongezeka, na hivyo basi wamesema kwamba wanyama wanatafuta malisho na pamoja na maji, na ni mojawapo tu ya changamoto ambayo imekuwepo haswa kwa wale ama vijiji ambao vinakaribiana na mbuga ya Tsavo Mashariki na Tsavo Magharibi. Na wengi wa viongozi hawa wameweza kusisitiza kwamba lazima maafisa wa KWS waweze kuwajibika katika kazi yao. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.